England versus Ghana, also a big one.
Yeah.
Portugal versus again Azerbaijan. But
Ni Uzbekistan.
Wachaneni tu nayo.
Uzbekistan.
Wacha tu. Wacha.
Uzbekistan.
Yeah.
Ah, inategemea pia uligrow wapi.
Lakini unajua kusema Uzbekistan kama unaongelea Abidjan, Azerbaijan huko.
Ah, Uzbekistan.
Saa 2 tutakuwa live pale Radio 47 by the way. Mechi itakuwa mechi fiti na ni mechi ambayo tulivyoanza tusema kwamba mafans wa Ronaldo they expect kwamba stand out leo na by the way pia nichukue hii fursa pia nikashifu kuna baadhi ya mashabiki ambao walienda pale Twitter wakaandika kwamba it is better Jota angekuwa hai Bruno akufe kwa sababu ati kupeana assist Ronaldo afunge mabao kwenye makala ya kombe la dunia. That's not football, man. Even if unapenda mchezaji, but haiwezi fika point kwamba unataka afe ili mwingine awe hai ndio afanye vile.
Yeah.
Na nilikuwa na mashabiki wengine pia wanashabikia hiyo kauli kwamba yeah, huyu jamaa alinyima Ronaldo assist. But unajua ya Neves alizungumza akasema kwamba we are playing as a team. No one is special in our team. Though God acha apewe heshima yake, maana yake miaka na amewasaidia pia hizo mayuro umetaja. Lakini isifike point kwamba unataka mchezaji fulani ati lazima afanye kitu fulani akufurahisha wewe kama shabiki wa Ronaldo, alafu useme kwamba ati afariki. That's not football. Kubali matokeo. But tonight najua hakuna pressure. Sasa hiyo pressure inafanya hatafunga tena. Juu ya hiyo pressure. Ameona Messi amepiga, Mbappe anapiga, yeye ako na pressure. So leo pia itakuwa ngumu. Sikudanganyi.
Guys, do you think Cristiano akona pressure? Because this is a guy who has played more than 500 matches, has scored more than 1,000 matches, including zile za training. For him not scoring the first goal of the tournament, do you feel like there's a pressure?
I feel like,
Because
yeah.
Definitely.
kuna players wengine anajua, of course at the end of the tournament kuna best players, kuna top scorers, and I can't match the likes of Kylian Mbappe's the way they are scoring.
Mi nafikiri yeah,
Kuna pressure? Ama ni sisi tu kama fans tunaona bwembwe tuna pressure mingi?
to an extent ako na pressure. You see, once you are a player who is almost exiting the stage, you want to break some records. You want to exit the stage on a high note. The same way if leo hii Messi akasema I'm retiring, mazee tunaweza sikia vibaya sana because tunaona bado akona hiyo. But you see Cristiano anataka pia yeye kukua kwa hiyo orodha. Alafu unajua pia yeye na Messi ni watu wanaenda na hivi kuanzia kitambo sana, even from Spain. So kwa sasa kuona mmoja anasonga juu, mwingine kidogo inakuwa ngumu, anaifeel. And pale wote ni strikers, role zao they are all strikers, ni kufunga.
Funga bao. Nikwambia
So mmoja imekataa, definitely ako na pressure na of course professionally anajaribu kuimaintain, anajaribu kuicontrol, but deep down we all know, unajua kitu tunaona sio different na kenye wanaona ama kenye ina happen, because we are all seeing even reaction zake kwa uwanja anapo miss chance, we all see what really is going on. So for me na feel watu watasema, "Hey, is not in a competition with Lionel Messi," but that is the reality. He is
kwanza
I remember back, I don't know, it's
competing with Lionel.
mashabiki watakuwa na mbulu leo kama atafunga, mashabiki wa hiyo
2022.
Exactly.
Uzbekistan.
But I think he will score today.
I don't know, it's 2022 or 2018. 2022 or 2018 when Cristiano Ronaldo scored that hat-trick.
Ronaldo will score one.
2022 against Spain. That was their first match of the tournament.
Hiyo ni ya kitambo bwana, hiyo iliisha.
No.
Tuko sawa.
But Argentina had already walikuwa wamepoteza mechi yao against Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Yes.
So it's bado
Bado nini?
Bado nini, bro?
bado bwembwe bado hazianza.
Mtu amepiga mechi mbili, amepiga bao tano, wewe hauna hata on target, unasema bado.
Na pia
Bado nini bana?
Unajua nini?
Hey, five goals in two matches.
I feel like the whole Portugal are relying so much on Ronaldo because these are individual players who have brilliance, who have trophies in their respective clubs. Vitinha is one of the best players in this world. He is so underrated. Uko na João Neves hapo, you have Bruno Fernandes, uko na Rafa Leao.
Yaani uko na Vitinha two time World Cup winner, uko na Vitinha two time World Cup, not World Cup, inaitwa Champions
Like, yeah.
Champions League.
Champions League, yes.
League winner. Haya, uko na Bruno na maassist zake zile.
Exactly.
Alafu mbona
Mbona muna
Uko nyuma, yeah.
Bernardo Silva, seriously, why can't you score?
Yeah.
But pia was the best, among the best player, among the top scorers in Saudi Arabia League.
Pia positioning yako. Nani?
Who?
No, Ronaldo.
Cristiano.
Sasa ligi gani?
Third with 20.
It's fine, but you know what?
Translate it to the World Cup.
Ligi gani hiyo, bro?
You know what, Lucky?
Farmers League.
It doesn't matter if alikuwa amefunga bao mingi, it's fine. Also, ukiangalia kina Bruno, Bruno was banging goals for Man U. Bernardo Silva same, Vitinha same, Neves same. So I feel like in the first match against DRC, everyone alikuwa anajaribu tu kutafutia Ronaldo, kutafutia. If Bruno angechukua chances zake angefunga. If Neves angechukua chances zake angefunga. Bernardo Silva same. Rafa Leao should start. That match needs Rafa Leao.
And tactically I feel like now the wataacha kurudisha ball.
Pedro Neto anafaa kukaa bench kiasi. Yeah.